Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali kupitia bajeti yake kuu ya mwaka 2023/2024 ilitoa msamaha wa kodi ya ushuru wa forodha (customs duty) asilimia 25 kwa injini za magari yanayotumia gesi asilia yanapoingizwa nchini. Aidha, Serikali bado inaendelea kuangalia namna ya kupunguza au kuondoa kodi nyingine za uagizaji wa magari hayo ili kuhamasisha zaidi matumizi ya gesi asilia. Vilevile, Serikali inaendelea na hatua mbalimbali za kuhamasisha sekta binafsi kutoka ndani na nje ya nchi kuwekeza kwenye viwanda vinavyotengeneza vipuri vinavyotumika katika kufunga mfumo wa matumizi ya gesi asilia kwenye magari na mitambo hapa nchini. Asante.
Katika kuendelea kuhamasisha matumizi ya gesi kwenye magari na kwa kuzingatia kwamba uchumi upo kwenye magari makubwa ambayo ni ya usafirishaji, kwa maana malori na mabasi. Kwa Tanzania sasa hivi tuna vituo 14 tu ambavyo vinabadili magari au kuweka mfumo wa gesi kwa magari ya petroli tu. Hatuna magari ya diesel mpaka sasa hivi hata kituo kimoja, kuacha ile ya Dangote ambayo ametengeneza magari yake tu. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba inapunguza gharama za usafirishaji na usafiri kwa Tanzania kwa kubadilisha, kwa kuweka kituo cha kubadili magari ya diesel?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa ni kweli anavyosema vituo vingi ni vya kubadilisha mifumo kwa magari ya petroli, lakini tunaendelea kuwekeza kwenye vituo zaidi ili kuhakikisha pia na magari ya dizeli na yenyewe yanaweza kubadilishwa kwa mfumo wake. Ni kwamba tu kwa namna mifumo hii ilivyo inatofautiana kwa kiasi kikubwa, ndio maana ilikuwa ni rahisi zaidi kuanza na magari yale ya petroli kuliko yale ambayo yanatumia dizeli. Lakini kwa kadri tunavyoelekea na kwa wawekezaji ambao tunashirikiana na sekta binafsi, tutahakikisha tunaweka vituo pia vya kubadilisha magari ya dizeli ili kuendelea kuunga mkono azma ya Mheshimiwa Rais ya matumizi ya nishati safi kwenye kupikia pamoja na matumizi mengine ya kiuchumi na kijamii.